Jeshi la Polisi Zanzibar kwa kushirikiana na kitengo cha kupambana na dawa za kulevya kwa mara nyingine kimemnasa raia wa Bulgaria akijaribu kutoka nje ya kisiwa na kilo 3.2 za dawa ya kulevya aina ya heroin. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Akithibitishwa kukamatwa kwa raia huyo wa Bulgaria Optutnab Neyeba ambaye alikuwa na mwenzake Mtanzania Ahmed Ali Mohamed, naibu mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai DCP Ahmed Msangi amelitaja tukio hilo kwamba watuhumiwa hao walikamatwa nje ya bandari ya Zanzibar wakiwa katika gari na kukutwa na mabegi hayo mawili.
Alikuwa kwenye gari dogo aina ya Toyota Ractis namba Z393 HW. Walikamatwa na ndani walipopekuliwa wakakutwa na mabegi mawili, lakini mojawapo katika yale mabegi ndani yake iliweza kukutwa madawa ya kulevya aina ya heroin yenye uzito wa kilogramu 3.2.
DCP Msangi ameonya wale wanaotaka kugeuza kisiwa cha Zanzibar kuwa ni mlango mkuu wa dawa hizo. Anasema jeshi la polisi na kitengo cha kupambana na dawa za kulevya hapa Zanzibar kiko mbioni kuwasaka.
Hii ni process, long process, ni process, investigation is a process. Sisi tunafanya kazi kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya hapa Tanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalifanyia kazi.
Aidha, ametaja hadi sasa mafanikio yaliyopatikana katika kupambana na vita hivyo vya dawa za kulevya hapa Zanzibar.
Tumeshakamata watu ambao wanasafirisha madawa, ingawa sio madawa labda cocaine ama heroin. Wanasafirisha madawa kwa maana ya mirungi, wanachanganya na bangi, wanakausha, alafu wanaipaki azifu ni majani ya chai. Tumekamata kiasi kikubwa sana.
Katika kipindi cha miezi miwili, mahakama Zanzibar tayari imeshahukumu raia wa Brazil Marcelo Cari da Silva miaka 25 jela kwa kuingiza dawa hizo kilo 1.5, huku mwezi uliopita raia wa Venezuela Rene Gonzalez naye alihukumiwa miaka 14 jela na faini ya milioni 20 kwa kuingiza unga dawa hizo za kulevya wenye kilo 1.2. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.